Vipi mwana Pheisal Media, leo tupae tuelekee hadi Marekani tuangazie mambo saba makubwa aliyoyafanya Trump ndani ya mwezi mmoja, kwanza kutangaza malengo ya Marekani kuhusu mustakabali wa Gaza na kupunguza kwa kiasi kikubwa shughuli za shirika la msaada wa Marekani USAID kwa mataifa ya kigeni hadi kuingilia kati mzozo wa Gulf na kupiga marufuku wanawake waliobadili jinsia kushiriki mashindano ya michezo ya wanawake. Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kufanya mageuzi kwa kasi ya hali ya juu. Katika makala haya tunaangazia mambo makubwa saba aliyoyafanya Trump katika mwezi wake wa kwanza madarakani. Kwanza ni pendekezo la Marekani kuichukua Gaza. Rais Donald Trump amezua mjadala baada ya kupendekeza kuwa wakazi wa Gaza wahamishwe katika mataifa mengine ili kuwezesha Marekani kuijenga upya Gaza na kuliendeleza eneo hilo kiuchumi. Pendekezo hilo limepigwa vikali kimataifa, lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameonekana kuliunga mkono, akisema wazo la Trump linafaa kupewa kipaumbele. Ukanda wa Gaza umezungukwa na Israel, Misri na bahari ya Mediterranean. Tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, kundi la Hamasi iliweza kushambulia Israel na kuua watu wapatao 1200 na kuchukua zaidi ya mateka 250. Ila pia pili, aliweza kusimamisha shughuli za USAID. Trump ni mkosoaji mkuu wa muda mrefu wa Marekani kutumia fedha zake kufadhili mataifa mengine, akisema hauwakilishi thamani kwa kodi wanazotoa Marekani. Amekosoa vikali shirika la misaada la Marekani USAID, akiwataja viongozi wake wa juu kama wasiojielewa. Ila tatu pia ameweza kuiwekea vikwazo ICC. Rais Donald Trump pia aliweza kutia saini agizo lililowekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu, akiituhumu kwa vitendo vinavyokiuka sheria na visivyo na msingi vinavyoilenga Marekani na mshirika wake wa karibu Israel. Hatua hiyo iliyowekea vikwazo vya kifedha na visa kwa watu binafsi na familia zao wanaosaidia katika uchunguzi wa ICC wa raia au washirika wao wa Marekani. Nne, pia aliweza kutoza ushuru bidhaa kutoka nje ya nchi. Trump tayari ameweza kuweka ushuru wa 10% kwa bidhaa zote kutoka China juu ya ushuru ambao tayari ulikuwa umeshawekwa. China imejibu kwa kuweka ushuru kwa uigizaji wa makaa ya mawe ya Marekani, mafuta, gesi, mashine za kilimo pamoja pia na magari yenye engine kubwa. Marekani sasa itatoza ushuru wa 25% kwa uagizaji wa chuma na alumini kutoka kote ulimwenguni. Ila tano pia Marekani iliweza pia kujiondoa katika shirika la afya duniani WHO. Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kutia saini amri ya kuanza mchakato wa kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO. Hili ni jambo kubwa, Rais Trump alisema mara baada ya kula kiapo cha kurejea tena katika ikulu ya Marekani. Ilikuwa ni moja ya amri kadhaa ya utendaji alizotia saini siku ya kwanza madarakani. Sita, aliweza pia kusitisha uraia wa kuzaliwa na kubadilisha jina la Ghuba ya Mexico. Saa chache baada ya kula kiapo cha urais, Trump aliweza kutia saini ya kuikomesha uraia wa haki ya kuzaliwa kwa watoto waliozaliwa Marekani kwa wazazi wahamiaji ambao wako nchini kinyume cha sheria pamoja na wale waliozaliwa na wazazi ambao wako nchini kwa muda mfupi, akisema agizo hilo ni kurejesha hadhi Marekani na kuepuka gharama zinazoletwa na wahamiaji wasio rasmi. Ila mwisho pia ni jinsi alivyokuwa mpatanishi kati ya Urusi na Ukraine. Trump alielezea kwamba atahakikisha Marekani haiingilii vita vinavyoendelea duniani kama njia moja ya kutekeleza alivyoahidi katika muda wake wa kampeni. Trump amemtaka rais wa Urusi Putin ajitoe kwa upweke, aje mezani ya mazungumzo ya maridhiano. Vita kati ya Urusi na Ukraine vinavyoendelea kwa mwaka wa tatu sasa Trump amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha amesitisha vita hivyo na amani kurejea. Hayo saba baadhi ya mengi ambayo Trump anayoendelea kuyatekeleza kule Marekani. Ila kikubwa ni kwamba usikose pia kusubscribe na kuweza kuturn on notification bell ili pendeze zaidi. Hii ni Pheisal Media.